Maofisa wa jeshi la Gabon wametangaza kuiongoza nchi hiyo katika kituo cha television cha taifa hilo, ikiwa ni siku chache tangu uchaguzi mkuu wa nchi hiyo ufanyike. Pia wakasema wanafuta matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumamosi, ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa kuwa mshindi, huku tume ya uchaguzi ikasema Bongo alishinda chini ya theluthi mbili ya kura katika uchaguzi ambao upinzani ulidai kuwa ulikuwa na udanganyifu eti. Karibu sana tufahamu zaidi kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa kimeshika kasi kweli kweli huko Gabon. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Jeshi la Gabon limetoa madaraka eti likabatilisha matokeo ya uchaguzi na hali ya taharuki imetanda nchini Gabon baada ya maafisa waandamizi wa jeshi la nchi hiyo kutangaza kuwa wametoa madaraka ya nchi siku chache baada ya kufanyika uchaguzi wa rais. Kupitia taarifa yao iliyorushwa kwa njia ya runinga, makamanda hao wa jeshi la Gabon wakasema, tumetoa madaraka kwa kuwa uchaguzi uliofanyika mwishoni mwa wiki sio sahihi. Wametangaza kufuta matokeo ya uchaguzi huo mbali na kuvunja taasisi zote za serikali na vile vile kufunga mipaka ya nchi. Wamesema wametoa taarifa yao kwa niaba ya vikosi vyote vya usalama na ulinzi vya nchi hiyo. Mapema kamati ya uchaguzi ya Gabon ilitangaza kuwa Rais Ali Bongo Ondimba ameshinda muhula wa tatu wa miaka 7 kwa kuzoa asilimia 64 ya kura zilizopigwa. Dakika chache baada ya tangazo hilo, milio ya risasi ilianza kumiminika anga la mji mkuu wa nchi hiyo ya katikati mwa Afrika, Libreville. Takriban wapiga kura 847,000 waliotimiza masharti ya kupiga kura walishiriki katika uchaguzi mkuu wa Jumamosi iliyopita huko Gabon. Wagombea 19 walichuana kwenye kinyang'anyiro cha urais na ambapo akiwemo Rais Ali Bongo Ondimba mwenye miaka 64 wa chama tawala cha Gabon Democratic Party PDG. Wengine 18 na pia Ondimba amegombea urais wa kipindi cha tatu mfululizo akipambana na hao wengine. Na ushindi wake ulitazamiwa kurefusha utawala wa familia ya Bongo ambayo imetawala nchi hiyo kwa miaka 55 hivi. Na itakumbukwa kuwa Rais Ali Bongo wa Gabon alipatwa na maradhi ya kiharusi mwaka 2018. Sote tunajua hili, lakini kama haufahamu, wapinzani walishinikiza kuwa alipaswa kujiuzuru kwani hawezi kutawala baada ya kukumbwa na maradhi hayo. Na hapa tutizame kwa Tanzania. Unakumbuka shike shike la mchaguzi mwaka 2015 na wengine wakapiga mpaka push up kwenye majukwaa. Lakini hapo Gabon tukisalia, utawala wa Ali Bongo Ondimba umekuwa ukikumbana na misukosuko ya mapinduzi ya kijeshi eti. Ikumbukwe Januari 7 mwaka 2019, jeshi la wananchi nchini Gaboni lilishikilia kituo cha redio cha taifa nchini humo na kutangaza kutoridhishwa na hali ya kiafya na rais wa nchi hiyo Ali Bongo Ondimba alipokuwa akitibiwa nchini Morocco kwa kusumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi, huku amri ya kutotoka nje ilitolewa. Luteni Kanali Ondo Obiang, kiongozi wa kundi la harakati za ulinzi na usalama wa vikosi vya Gabon, alisema kuwa ujumbe wa mwaka mpya umetolewa na utekelezaji zaidi umezidi kuwapa nguvu ya kutoamini uwezo wa Rais Bongo katika kuendelea na utekelezaji wa majukumu yake ya kuiongoza Gabon. Katika hotuba yake ya kutoa salamu za mwaka mpya, Rais Bongo alisema kuwa hali yangu si nzuri, si ya kuridhisha, ila naendelea kupata matibabu na kupata afueni. Hapa wapinzani wakapakamatia. Shirika la AFP limesema kuwa milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu wa nchi hiyo Libreville na karibu na kituo hicho cha redio ya taifa tangu majira ya saa 10 alfajiri, huku ikisemekana mapinduzi hayo yanatekelezwa na kikundi kidogo cha askari kama hiki kilichojitokeza leo na kutangaza mapinduzi mapya ya kijeshi nchini humo mara baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa na tume ya uchaguzi iliyomtangaza Ali Bongo kama mshindi wa kiti cha urais kwa awamu nyingine kuiongoza Gabon. Bongo alilazwa nchini Saudi Arabia Oktoba 28 mwaka 2018. Akapatiwa matibabu mara baada ya kupata kiharusi na baadaye Novemba kwenda nchini Morocco ambako alikuwa akiendelea na matibabu zaidi. Serikali ya Gabon ilifanikiwa kuzima jaribio la kupindua serikali ya Ali Bongo mwaka huo wa 2019. Hali ya kisiasa nchini Gabon ni shwari na salama. Msemaji wa serikali alisema baada ya wanajeshi waaminifu kwa serikali ya Rais Ali Bongo kufanikiwa kuzima jaribio la mapinduzi ya serikali nchini humo. Tayari wanajeshi wote watano waliohusika katika mapinduzi hayo wamekamatwa na mamlaka. Wanajeshi wanne walikamatwa mapema wakati watano wakisakwa kwa muda kabla ya kufumwa wakijificha chini ya uvungu wa kitanda. Kundi la wanajeshi nchini Gabon lilikuwa limetangaza kwamba limetekeleza mapinduzi ya serikali katika taifa hilo la Afrika Magharibi na kutangaza amri ya kutotoka nje. Ali Bongo Ondimba amezaliwa Februari 9 mwaka 1959 ambapo alimrithi baba yake Omar Bongo aliyetawala tangu mwaka 1967 hadi kifo chake cha mwaka 2009. Na katika utawala baba yake Ali Bongo aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo waziri wa mambo ya nje kwa miaka kadhaa, na inasemekana kuwa utawala wa muda mrefu wa familia hiyo ndiyo umepelekea mapinduzi haya ya kijeshi. Lakini wakati tunaendelea kukukusanyia taarifa kuhusiana na huko Gabon, hivi mimi na wewe tujiulize, kwa sasa imekuwa kama fashion majeshi kupindua serikali zilizopo madarakani. Hivi hasa chanzo ni nini? Endelea kufuatilia hapa hapa. Lakini kisiasa Afrika kuna kitu bado hakiko sawa. Karibu tukutane katika wakati mwingine.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise.